Kipofu Bartimayo, Yesu pale alikuwa sio anapoenda, kuna mara alikuwa anaenda. Bartimayo alipoona Yesu anapita, akapita njiani akamzuia, akasema Bwana, Bwana. Watu wakapiga kelele, unampigisha kelele mwalimu. Hayo sio mambo ambayo alikuwa anataka kwenda kuyafanya, hana mpango wa kufanya hayo, sio ratiba yake. Akasema ufalme wa Mungu haufuati ratiba, ufalme wa Mungu unafuata mabavu, haufuati ratiba. Unaweza ukakaa kwenye birika miaka 80, miaka 40, unakufa na taabu yako. Kwa hiyo tunafanya ibada hizi mbili mbili, mara kumi kumi hizi. Tunataka kubadili ratiba ya Mungu kufanya kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu haangalii ukubwa wa taabu, ugonjwa, maumivu aliyonayo mtu ili afanye kitu kwa mtu huyo. Mungu anaangalia harakati za mtu huyo akiwa kwenye taabu ama akiwa salama. Na ndio maana wewe soma, usome vizuri hicho kisa. Waliokuwa wanaponywa sio waliopooza kama huyo. Waliokuwa wanaponywa manake ni mijitu tu ambaye pengine linaumwa tumbo tu, linaumwa goti tu, linaumwa kichwa tu. Malaika kukiria nchubwi, limeshamluka yule jamaa nchubwi. Mungu hana swala la yule anaumwa sana. Imeshawekwa utaratibu wa kwanza kuingia. Mungu hakumbuki kwa ukubwa wa shida yako unayoiona. Mungu anafanya jambo kwa ukubwa wa harakati zako. Ukubwa wa harakati zako. Hata kwa shetani, shetani hufanya kazi kwa mapana, ujitoe sawa sawa. Ujitoe sawa sawa. Mungu wetu asifiwe. Kwa hiyo katika vitu ambavyo pengine nimewaambia, mimi nataka jambo moja lifanyike. Siungoji wakati wa Mungu na uvuta wakati wa Mungu. Ukisikia neno mkiukomboa wakati, maana yake mkitaka wakati muumiliki, ukiwa unajijua ulikuwa bado wakati wako. Komboa mateka. Nisikie vizuri. Kukomboa mateka maana yake ni kutaka kupata vitu vilivyotekwa, watu waliotekwa kabla ya muda aliyotaka kuja kuwaachilia, kama atawaachilia aliyewateka. Kwa hiyo kukomboa wakati sio kuwa ndani ya wakati. Unielewa? Unanielewa? Kukomboa wakati sio kuwa ndani ya nini? Ya wakati. Ni kuforce kupata wakati kabla ya wakati.